Ngai waku ethĩwa akanzũvĩa mama ethĩwa zaidi makai wĩyaendathĩle na Ngai wakwa akamatethya na kũmasũvĩa.
Katika njia niendayo,
Nzĩa syonthe ila ĩma ethĩa Abigaili oloka na ndeke, Ngai wakwa akamũtethya. Unajua alianza hapa tukampiga deliverance dini kwa sauti tatu na kafunguliwa, ukanipigia simu sasa sai sai haita kama mkuja mkuli hai damu ya kama na mwana Mungu atamsaidia aende. Simu mbinguni hapa tukaanza akafunguliwa. Saa hizi hata akirudi unaona huyu mtu ni mtu maisha yake imebadilika. Bwana asifiwe. Sasa
na kunipa chakula nile
listen, kama Mungu hebu siokewa hii maandiko nataka nasiambia ambia kwenda kuya chukua kisi la wasana mwiya iliwafukuza numaenda ambia wale zamani kamwambia si hivyo.
pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami
akinilinda katika njia niendayo,
akinilinda katika njia niendazo. Emiaka ya Kenya bakwenda kwa Geoffrey na Ngai waku apostle akandethye nziani ila ngethila nendete.
Na kunipa chakula nile na nguo
Listen, na kunipa chakula nile na nini tena kwa matanomo na nini tena na nguo nivae,
na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
nami nikirudi wili kwa amani nyumbani mwa baba yangu. Elianga masi na uboya wa yani na uvyo kana Mungu kwa au
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Mungu kayo kende angai wangu. Imefika hapo, endelea mpaka 22.
Na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Na hili jiwe lililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Na katika kila
Listen, listen sasa carefully. Na katika kila
utakalonipa hakika
kila kanenge onemia endiniana kila Ngai wa au kaunenge weka utaigita wikita wako your spiritual authority. Ene kila Ngai waku kanenge
nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Nitakutolea wewe sehemu ya ngapi? Yule kumi. Sasa hivi unajua vijana wanaenda wanasikia ubiri wa Nigeria wa wapi huu we are not supposed to be tithing. You are doing kila wanachukua hiyo doctrines. Anasikia mwingine anasema this one using anointing, don't be using anointing, you are being weenda na baba mmoja anayekufunza kile, amini tu huyo Mungu, ile doctrines alikuwa kama inakusaidia enda nayo. Huku nje sauti ni mingi. Wengine wanauliza huu anadanganya na mafuta, si aende anunue yake ya kimo, aende anunue yake ya nini, na aweke uwezo ndani, tuone ikisaidia. Kama isaidii, sasa achane na wale wako na revelation ya deliverance. Hizi ni vitu mbili tofauti. Jina la Yesu nipe. Kama ukienda na ukinibariki na niende nifike salama, hiyo ndio nilivyo kijana yangu wa kuongea tena. Ndiyo sasa thank you. Aithi mwanaki ikala imosyaisye ndeilo kwete imata kala imosyaisye kwete imata ikala imosyaisye Yesu vakuvĩ ino. Wickedness. Where opposition and betrayal came from one's own family, on his own close associates. Unapata watakubetray. Kukubetray ni kukuikata, kukuunania. Hiyo hiyo. They betray you ni wale marafiki, ni wale watu wa nyumbani, ni wale close people watahakikisha wamemalizana na wewe pole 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 pole, watakufinya. Yesu alikuwa anatembea nao, anamwambia Petero, ninakwambia utanikana mara tatu kabla ya jogoo hajawika. Aimuya Ngome inaendanga aje? Ile ya mnaimbanga kwaya ya Petero. Ya Petero na kukaya mara Petero kaga.
Nayo.
Wewe.
Kutatumwa malaika ataita anayeitwa Serafi atakayetoka kwa madhabahu akiwa amebeba makaa, ataweka kwa vichwa zao na ataweka kwa midomo yao.
Wangu na malaika mwite kithembe ni alikuite makaa. Nisomee Mathayo.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye,
Kwa maana mwana humwaibisha baba yake,
na binti huondoka ashindane na mamaye,
na bibi huamuka ashindane na mama yake,
na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyehaye.
naye mwanamke aliyeoleka hushindana na bibi yake.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani kwake mwenyewe.
Adui za mtu ni wa nyumbani kwake mwenyewe.
Mtoto atainukia baba, baba atainukia mtoto, shangazi atainukia ndugu, ndugu watainukiana na ndugu wengine, wachungaji watainukiana dhidi ya wachungaji wengine. Na akimaliza anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na mimi nakufunza hii vita ya household wickedness, maana urogi mwingine ni wa mdomo kuongea chanelisi ila lakini sikalongola esi aleta velilogi yake iona ikakuika sasa.
Aliyeongea kinyume neno yoyote negative na watoto wako, akaongea negative na mzee wako, akaongea negative na familia yako, nitaomba leo malaika wa madhabahu akashuke na akapigane vita, akaachilie makaa kwa vichwa zao na kwa vinywa zao.
Am I talking? Season come and the season go, but God remains. Majira huja na inapita. You need to understand the seasons.
Majira ile
Inaweza ikasaidia maisha yako, inaweza ikatembea na wewe, inaweza karibadike makakusha Samaria. Kuna ambayo nilikuwa nimeandika seasons na nikazipost, nitakusomea tu baadaye ukuje kuona kila season ile zinakujaga zinapita. Kama kuna season unaona baraka, itumie vizuri. Majira hubadilika, watoto wangu. Leo uko na pesa, kesho hauna. Leo una baraka, leo hauna. Anaangalia, analala, anaota mfalme, anaitwa Yusufu, anaambiwa maana yake hii ndoto ni nini? Anasema hizi ng'ombe saba nono ni miaka 7 inakuja ya shibe, ni miaka 7 ya ambuni yukite, watu watakuwa na shibe, alafu hizi zingine zimemosa. Kumosa ni kukonda. Bwana sana. Nayo hiyo ni miaka ingine ya njaa. Ama anaambiwa at the quarter of the year, hii miaka 7 ya shibe, chakula chako tengeneza, weka ghalani mwako na utumie vizuri. Pe ivinda yukite ya nzaa kutumia ivinda isu chao. Kama I communicating to somebody. Leo unakuwa kama kuta kakwaga la kafia ya titani ya mwana.
Liga kwa kama mapila lula riva gavozila
shuza bakanoka mahali ya lula.
Household enemies generally refers to
individuals closest to you, such as relatives. Relative ni wale wa familia yako, wale wako ma relative. Relative ni kama yao.
Andũ ala mwĩyesa, andũ ala mwĩlene namo, hao ndio watu relative kwanza, watahakikisha wanakupiga, watahakikisha wamekuangusha, wanaongeanga vibaya kinyume chako, kinyume cha watoto wako, kinyume cha mzee wako, na watu wa aina hiyo Bwana akawagonganishe katika jina la Yesu Kristo, na akawape neema, akawape rehema, wakikuendea wagonge miamba peke yao.
Am I making sense? And yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Ukasema tinzi wengi.